Mlango wa 4 mstari wa 20, maandiko anasema, lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu.
Sara huyo. Unajua wengine tunamshukuru Mungu baada ya kupata. Yeye alikuwa bado hajabarikiwa mtoto, lakini kila kiamuka alikuwa anamtukuza Mungu, anasema glory to Jesus, oh, glory to God. Alikuwa akimtukuza Mungu na hajapata bado, lakini kila kiamuka yeye alikuwa anamtukuza Mungu. Kila kiamuka yeye alikuwa anamsifu Mungu. Kila kiamuka ile kushukuru tu na kumsifu Mungu na kumupa Mungu utukufu, ndiye alivunja roho ya utasa ndani ya maisha yake. Kuna nguvu katika kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Na alikuwa bado hajapata mtoto, lakini akiamka, kila akiamka anasema asante Bwana, maana unaenda kunipa. Na bado wakati mwingine aliamka kama kichwa kinauma, tumbo inauma, lakini alipoinuka tu alisema asante Bwana, utukufu kwa Bwana, Bwana utukuzwe. Jifundishe kumshukuru Mungu. Wacha kung'unika katika jina la Yesu Kristo. Wacha manguniko, jawa kumshukuru mtu Mungu. Maana katika mabaya Mungu atabaki kuwa Mungu, na katika mazuri Mungu atabaki kuwa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Ya tatu, wakataka kumshusha tena, na akasema kama mimi ni mtu wa Mungu, na moto ushuke wateketeze katika jina la Yesu Kristo. Na moto ukashuka ukawateketeza. Eliya alijua silaha ya moto katika jina la Yesu Kristo. Alijua na aliitumia, alijua na aliitumia. Hebu tuangalie wanafunzi wa Yesu, na wao walimwambia.